Mkoa wa Tabora umepewa fursa ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania UMITASHUMTA na Umoja wa Michezo ya Shule ya Sekondari Tanzania UMISETA mwaka 2022. Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika katika viwanja vya shule za sekondari ya wavulana Tabora, Tabora Boys na shule ya sekondari ya wasichana ya Tabora, Tabora Girls kuanzia Julai 29 mwaka huu. Katibu tawala wa mkoa wa Tabora Msalika Makungu amesema mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar itashiriki na kwamba mkoa unatarajia kupata wanamichezo, viongozi wa michezo pamoja na wageni wengine zaidi ya 4,000. Makungu amewataka wafanyabiashara, wajasiriamali, wa machinga, bodaboda na watoa huduma wengine wote kuchangamkia fursa hiyo kwa kuboresha huduma zao katika kipindi chote cha mashindano hayo.
Tutangaze hizo fursa, wananchi wazijue, lakini tutumie na platform zote, wanasiasa, viongozi wa dini, wakienda misikitini, wakienda makanisani, wawatangazie wananchi. Isifike mtu akasema hakushirikishwa, mimi sikuwa na taarifa. Si mnajua kwenye chama kuna uchaguzi unaendelea, wakikutana huko wanaambiana na mambo ya fursa. Hao ndio wadau wetu. Kwa tuhakikishe kila mmoja amepata taarifa ili kuhakikisha kwamba hakuna atakayekuja kulaumu alikuwa hajui kama kuna fursa ya namna hiyo, awe yeye mwenyewe ameshindwa kufanya nini, kuitumia hiyo fursa.
Ameagiza kamati ya maandalizi ya mkoa kuhakikisha inakamilisha ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo kwa wakati kwa kuwatumia wataalamu wote waliopo ndani ya mkoa.
Tutumie resource zote tulizo nazo. Wewe TANROADS ni wa kwangu, wewe TARURA ni wa kwangu. Hakuna mhandisi wa serikali asiye wa kwangu. Hata wa kwenye kampuni binafsi, kama tunajua kichwani yuko mzuri na uwezo wa kumuomba. Nilikuwa nasikiliza wahandisi wengi ni walimu, mko mashuleni, si ndio? Sasa kwenye construction industry inataka experience, si ndio? Wazoefu ni hao wa TANROADS, wa TARURA wanaohangaika na mabarabara na kucompact na nini. They are supposed kuwa kwenye field kutupa utaalamu. Ni kazi yao ile, wala hatuwabembelezi. Nataka tufanye vizuri.